Our reporter Simon Achola is on the ground and has more details. Achola, kindly bring us to speed.
Anxiety, apprehension, and even uncertainty hangs large on this village as thousands, or if hundreds, if not thousands, of the villagers of Abimbo village in South Sakwa, Bondo constituency of Siaya County have actually gathered here in the minefields here to try and rescue about 8 of their loved ones who actually still stuck inside the minefields. We are told that this incident happened yesterday, Jackie, at around 3 p.m. In the 3 p.m. And we are told that there were about 11 people who were actually in the minefields who are trying to look for gold in the minefields. And exactly what happened was that the tiny tunnels that actually lead them to where the gold is actually caved in, and 3 of them managed to escape, and 8 of them are actually still trapped underneath. And efforts since yesterday at around 3 p.m. has been on in terms of ensuring that they are actually rescued. As you can actually see behind me is that these machines were actually here very early at just shortly after 3 p.m. and they've been doing everything within their means to try and rescue those still trapped inside. As you can see, the fields have been excavated, and it's usually not this big. It's usually tiny tunnels that actually lead underneath to where, of course, they will find the gold. But what they've been doing is that they've tried to excavate the area so that then they get to where the 8 are still trapped underneath. And as I speak to you right now, the machines cannot move because we are being told that when the machines move further than where they are now, that the soils continue to cave in, now endangering the lives of those who are still underneath. We are told that the 8 are still alive and have actually been communicating with and actually telling them exactly what is happening. Now, the person who is actually who was a parcel of those who are trying to rescue those trapped underneath tells me that there's one who is actually just trapped up not far away from this point, and they say that the tunnel caved in just before you get now the underneath where they're actually doing the excavation, and then of course on top of him. So he's actually trapped in between outside and of course the other group, the 7 who are actually still underneath. And what they are doing is to try to access who is actually the one who is actually trapped just nearby before they can actually now open the other tunnel that actually leads to where the 7 are actually trapped. But just to give us an insight of exactly what has been happening since yesterday, I have a well-wisher here who will actually brief us exactly what has happened. Kindly introduce yourself and tell us what you've been doing since yesterday.
Mimi naitwa Fredrick Opondo Doyo, mimi ni operator wa mashini. So tumeingia hapa jana saa 9 ambapo wenzangu walikuwa wamekwama kwa shimo kuanzia asubuhi saa 6. So tumeng'ang'ana kuanzia muda wa saa 9 siku kucha, tumekesha hapa, tumekuwa tukichimba, tumekuwa tukicommunicate na wengine juu kuna mapipe ziko ndani ya shimo. So tumekuwa tukiongea nao, anatuambia karibu mnanifikia, tunazidi kuchimba. So by the time tunachimba, tukifika hizo box zinavunjika zinarudi ndani. So it's like tunachimba zina sink zikirudi ndani. So chini kama kuna nafasi, waliosalia wengine wako chini 7. Lakini mmoja aliyekuwa mlia juu amekwama kwa njia ya kutoka.
Ya kufikisha kwa wale wengine.
Yeah.
Pengine tu nikuuliza kama kuna uwezekano ukweli wa kuweza kupata wale 8 ambao bado wamekwama kule ndani.
Shida iliyoko chini pia kuna maji inavuja, na kawaida wakiwa kazini wanatumia mashini kutoa maji. Sasa wewe fikiria kuanzia jana saa 6 mpaka wakati huu hakuna maji imeondolewa, hakuna chakula imeingia. So kuna mmoja ambaye amekuwa ako katika chemchemi ya kutoka, amekuwa akiongea kwa simu, kwa pipe, tunamsikiza. Lakini imefika muda sasa hatuwezi tukampata tena. So ni kwa vile tukichimba ile udongo inazidi kurudi kwa shimo. So ni kama imeinterfere pia na yeye, sasa yeye mwenyewe sauti haitoki tena. So tunachimba tu kikazana tukiwa na nia maybe tutawapata ule, tukipata wawili watatu walio hai ni sawa, lakini hatuna uhakika sababu shimo ni mawili. Kuna shimo moja pande hii ambapo wenye wako ndani hatujaongea nao, hakuna communication yoyote. Lakini waliko kwa shimo pande ile mwingine kuna pipe ilikuwa imeelekea kule. So hao ndio tunaweza kuongea nao. Wa huko hatujui hali yao, hatujui chochote.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba hali ya wale 7 ambao wako katika sehemu moja hatuwezi jua kama wako sawa ama hawako sawa, ila tunajaribu tu kila liwezekanazo ili tuweze kuwafikia.
Hatuna habari kamili sababu anayeongea aliyekuwa upande wa juu kwa tunnel akipanda juu, wengine wako chini yake. So wale walioko chini hawezi panda wakavuka wakakuja juu, ni hadi yeye atolewe. Yeye kwa sasa hatumpati, aongei. Tangu tuchimbe udongo ikarudi chini hatumpati, aongei.
Tumeona mmekuwa mkitumia hizi excavators kujaribu kuwafikia, si ndio? Yeah. Lakini imefika wakati sasa tumesema kwamba sasa tuwezi tumia tena. Sasa ni watu wanachimba kwa kutumia mikono yao na ndoo. Pengine nini haswa inafaa kuletwa ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia wale?
Ni kwa vile ule aliyenusurika alituambia ile umbali tumeenda, hiyo ndio umbali waliokuwa na mwenzake, juu sababu alipotoka ndio pale ikafunga. So mahali tumefika ni kama futi 60. So alituambia yule mwenzake alikuwa futi 60. Tukaona tukielekeza mashini pale huenda tukazidi kumuumiza. So mahali tumefika ni wenzake watumie mkono kutoa udongo ili tuone kama tutamfikia kama ako hai ama hata kama amekufa.
Kutokea jana saa 9 hadi sasa ni takriban karibu masaa 20 na zaidi, si ndio? Swali tu pengine tunauliza ni kwamba tutahakikisha pengine wale wameweza kupata chakula ama maji kuhakikisha kwamba wanazidi kuwa sawa, ama tunajaribu sana jinsi iwezekanavyo tuweze kuwafikia.
Inachoingia pale ni hewa peke yake. Tunatumia compressor kupiga hewa. Juu kabla shimo izibe kulikuwa na mtambo ya compressor waliokuwa wakitumia kuchimba chini. So ile pipe ya hewa ilisalia pale chini. So wanachopokea pale peke yake ni hewa. Kuna chakula, kuna maji. Labda wanywe maji linatoka kule chini kwa chemchemi. Juu pale chini kuna maji inavuja ambao wanatoa kila mara wakifanya kazi, kila baada ya dakika 30. Sasa wewe fikiria dakika 30 ngapi zimepita kuanzia jana saa 6 mpaka saa hii, na ni kiasi gani cha maji kiko pale chini.
Kumaanisha tuna wasiwasi kwamba iwapo hatutapata mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba tunawafikia, basi tunaweza wapoteza
kabisa. Yeah.
Naam, shukran sana. Of course, that is just one of the locals here who actually turned up here to try and rescue the miners who are actually in the tunnels. I'll just talk to another of the rescuers here who actually says that he was also here early, so that then he briefs us exactly what is happening.
Yeah.
Jitambulishe kwanza jina lako.
Mimi kwa majina naitwa David Njugi Wainaina. Mimi ni operator wa hiyo machine, the excavator. Nimekuja hapa nikiwa nimetumwa na kampuni yangu inaitwa King Construction. Ndio nimekuja kusaidia kuokoa ambao